Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba ni kwa muda mrefu kidogo kama wiki mbili hivi, ni kwamba kulikuwa kuna rumors au kulikuwa kuna vuta nikuvute kuhusiana na baadhi ya wasanii chipukizi hapa Bongo, wasanii ambao sio kwamba ni wasanii wakongwe kama kina Diamond na HARMONIZE na Alikiba. Hapana, hawa ni new generation ya muziki. Tukizungumzia new generation tunamaanisha hawa kina Ibra, Zuchu, Platform, Dayo, wasanii hao yani. So kulikuwa kuna hii vuta nikuvute kati ya Ibra na Dayo. Dayo bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshawahi kutoa hiti. Hiti yake inaitwa Huu Mwaka. Nadhani unaijua hiyo ngoma, remix wamefanya na Rayvanny. Ibra ameshatoa na pia hiti zake kadhaa tunazifahamu. Na hivi karibuni Ibra ametoa nyimbo kadhaa ambazo ni nzuri sana. Kwa mfano kama hii nyimbo ya Tubariki ni moja kati ya track ambazo kwa upande wangu mimi personally nimeona kwamba ni ngoma kali. Ngoma hiyo umo ndani yuko Whozu na Billnass. Moja kati ya track kali sana ambazo Ibra ameshawahi kuzifanya. Umeona, sio ya kulialia, ni nyimbo fulani ya Kinyamwezi. So Ibra ameanza kurudi kwenye mziki kivingine kabisa, na ni jambo zuri kwa kijana kuonekana kwamba anafanya poa, kwa sababu before tulikuwa tunamuona Ibra anatia huruma, alikuwa analalamika, anasema kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea, watu wakasema kwamba wakaanza kumlaumu mpaka HARMONIZE kwamba ampushi na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi tumeanza kuona kwamba amerudi na anatoa hiti baada ya hiti. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Ibra na Dayo kulikuwa kuna ushindani unaendelea kwamba nani ni mkali. Umeona? Ibra na Dayo watu walikuwa wanaulizana huko mitandaoni kwamba nani ni mkali, nani anatoa ngoma kali zaidi. Na kwa upande wangu mimi nikiangalia, kila mtu ana engo zake au vipi bwana? Huu mwaka ni ngoma kali. Dayo anajua kutoa hit na ana baadhi ya ngoma ambazo akitoa huwaga zinaenda na hata watu huko mtaani wanazifahamu. Lakini Ibra ana consistency. Ngoma zake hazihit sana lakini zinakuwa na level fulani hivi, zinafanyaga vizuri yani. Ibra hajawahi kupata hit kali kama huu mwaka, lakini ana ngoma zake kama sita ambazo ziko poa. Umeona, sio za kufikia level ya huu mwaka lakini ziko poa. Umeona bwana? Lakini kwenye swala la views Ibra anamkimbiza Dayo parefu, kwa sababu tunaelewa kabisa Ibra akifanyaga ngoma zake huwaga zinaenda to the maximum, kwa sababu yuko chini ya usimamizi wa lebo kubwa. Umeona? Na pia vile vile nahisi Ibra alitangulia kwenye mziki kabla ya Dayo. So hiyo pia ni moja kati ya sababu. Lakini hivi karibuni katika huu ushindani wa hapa na pale kati yake Ibra na Dayo bwana, ni kwamba kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya huu mzozo ulikuwa umeanzishwa mitandaoni kwa ajili ya wao kutoa ngoma. Kuna ngoma inaitwa Nipo Single ambao wameshirikiana Ibra na Dayo. Kwa hiyo ni ngoma kali, nimeisikiliza. Verse ya Ibra ni kali kuliko ya Dayo by the way. I'm just saying, ndio hivyo mimi ambavyo nimeona. Au vipi bwana? Dayo ni msanii mzuri sana lakini humu kidogo kakimbizwa na Ibra kwenye swala la uandishi. Moja kati ya vitu ambavyo huaga tunaviconsider sana hapa Trend TV. So ukiachana na hiyo issue ni kwamba hawa vijana bwana wameanza kuzunguka katika media, wameanza kufanya media tour, wanazunguka katika media tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hii issue. Kupromote nyimbo zao. Nyimbo yao hiyo ya Nipo Single. Idea ni nzuri by the way, video kali. Yaani ukiachana na yote hands down, video ni kali sana. Yani video bwana ni kali na aliyeshoot hii video ni Anskana, so shout out sana kwake. So tukirudi kwenye main point ni kwamba Ibra amefanyiwa interview pale Clouds, na pale Clouds bwana Ibra amezungumza kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Kwanza kabisa vitu ambavyo vimemake headline kuhusiana na interview ambayo ameifanya Ibra ni kwamba amezungumzia issue ya kuachana kwa POSHY Queen na HARMONIZE, ambapo aliulizwa swali pale na Soudy Brown kwamba je, bwana, issue ya POSHY Queen kuachana na HARMONIZE imekuaffect vipi ukiwa wewe pia ni msanii wa pale Konde Gang na head, yani kiongozi wa Konde Gang ni HARMONIZE na sasa hivi yupo katika breakup moment. Je, imekuletea uzito gani kwa upande wake yeye akiwa kama msanii pale? Kwa upande wa Ibra yeye amesema kwamba yeye kiukweli hiyo issue wala haizingiliagi hayo mambo wala hayamuhusu na wala uwaga hayafuatilii sana, na hata hivyo alikuwa hata hajui kama wameachana. Mara nyingi uwaga akienda tu pale anasalimia tu, bwana brother vipi, shemeji vipi, anafanya mambo yake na mambo mengine kama hayo. Lakini pia vile vile Ibra ameweka wazi kwamba issue ya mahusiano yeye huwaga imuaffect kivyovyote vile, hata kama HARMONIZE akiwa ame break up na mtu au yuko katika mahusiano na mtu, yeye kwa upande wake huwa haimuaffect. Kwa hiyo Ibra amesema hivyo na akasisitiza kwamba alikuwa hajui kama HARMONIZE na POSHY wameachana. Kwa hiyo Clouds wakaja wakaposta kaandika kwamba kutokana na tetesi zilizopo mitandaoni kuwa penzi la HARMONIZE na POSHY Queen kuvunjika, Ibra ametusanua kuwa hajui wala hajasikia tetesi hizo na pia huwa hafuatilii kabisa mahusiano ya HARMONIZE. Unaona bwana, kwa hiyo Ibra alijibu hivyo, ambapo Wadau huku katika comment bwana wamekuja kusema kwamba huyu jamaa yuko smart sana, amejibu vizuri. Yeah, of course amejibu vizuri bwana, hajataka sana kujiingiza ingiza kwenye mambo ya mahusiano. Hivi ni vitu personal na business ni vitu viwili tofauti. So of course amejibu vizuri. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kitu kingine ambacho Ibra ameulizwa ni kuhusiana na issue ya yeye kuingilia ugomvi wa Rayvanny na HARMONIZE before. Unakumbuka kuna kipindi Rayvanny na HARMONIZE walikuwa wanagombana na Ibra naye pia akatoa ngoma kumdiss Rayvanny kama vile ameingilia ugomvi wa Rayvanny na HARMONIZE. Sasa hivi hawa jamaa wamepatana. Je, akaulizwa yeye kwa upande wake ugomvi upo au amejisikiaje aibu baada ya yeye kuingilia bifu alafu washikaji wamepatana sasa hivi, yeye sura yake ameiweka wapi? Kwa hiyo watu aliulizwa pia hilo swali ambapo yeye akasema kwamba Rayvanny ni bro na wala hana tatizo naye, vitu vilivyotokea wameelewana, kwamba vimeeleweka kwamba ni nini ambacho kilikuwa kina happen kwa moment ile, na sasa hivi amekuwa na urafiki na Konde Gang, so wako peace. So hicho ni kitu kingine ambacho Ibra pia amekizungumza kuhusiana na situation ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Vanny Boy. Hapo akaendelea hapo akaandika kwamba Ibra amefunguka pia kuwa hana tatizo na Rayvanny, ilikuwa ni heka heka tu za ujana ila kwa sasa hivi hana shida naye, hivyo basi tutegemee hata kolabo kati yao. Of course kuna kipindi Ibra alimwombaga kolabo Rayvanny. Kuna kipindi ambacho Ibra alimwombaga kolabo Rayvanny, Rayvanny akamchomolea akasema kwamba afanye kolabo na Mac Voice. Umeona bwana. Kwa hiyo Rayvanny alimchomolea Ibra kama vile kumuonyesha kwamba wewe bado mdogo, huwezi ukafanya collab na mimi kiurahisi hivyo. Au vipi bwana? Lakini pia Dayo na yeye pia ameulizwa kwamba kati yake yeye na Ibra nani mkali, ambapo kwenye interview hiyo Dayo akasema kwamba yeye ndiyo mkali kuliko Ibra, lakini swali hilo pia vile vile likarudishwa kwa mashabiki, je, kati ya Dayo na Ibra nani ni mkali? Lakini Dayo yeye mwenyewe ameclaim kwamba yeye ni mkali kuliko Dayo. Dayo amesema yeye ni mkali kuliko Ibra. Lakini pia vile vile wakaulizwa kwamba hili bifu ambalo lilikuwa linaendelea kati yao lilitokea kwa sababu gani, yani lilikujaje kujaje, ambapo Ibra akasema kwamba bifu lilianza baada tu ya yeye kuomba kolabo. Kwa hiyo issue ya kolabo tu ilivyoingia ndio bifu likaanza, nadhani ni kwa ajili ya promotion, ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa. So it is what it is bwana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, vijana wameshaachia ngoma yao na mpaka sasa hivi ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana. Tumefuatilia huko YouTube kuweza kuangalia kwamba ngoma hii inafanya mashambulizi vipi au vipi bwana. Tuone kwamba je, hii ngoma inafanya vizuri au la. Ngoma bwana imeachiwa jana na mpaka sasa hivi ina jumla ya views 143,000. Umeona bwana, views 143,000, which means kwamba ni kitu kizuri ndani ya siku moja kupiga views 143,000 kwenye channel ya Dayo ambayo ina subscriber kama 88,000 hivi ni jambo zuri, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ngoma tayari iko on trending namba 6 kwenye music video huko YouTube. Kwa hiyo shout out sana kwao. Bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.